Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesafiri salama kutoka Bukoba mpaka Mbeya. Hilo ni jambo la kushukuru, lakini kubwa mimi nasema tumefanya maandalizi mazuri kwa sababu tumecheza mchezo wetu wa mwisho ambao tumecheza na Kagera Sugar ugenini, kwa hiyo bado tunaendelea katika mechi zetu za ugenini. Kwa hiyo kubwa tumefanya marekebisho katika mapungufu yetu ambayo tumeyaona, lakini yote kwa yote tumekuja kwenye mchezo mgumu. Unajua timu ambayo iko chini na sisi tuko juu yao, kwa hiyo kila mtu anapambana apate alama tatu, na mtu atakayepata alama tatu atasogea hatua moja mbele. Lakini kubwa sisi tumejiandaa vizuri. Mimi naamini dakika 90 itaamua mchezo. Kikosi chetu kiko kamili, majeruhi tu yupo wa muda mrefu ambao ni Manyanya, alifanyiwa operation lakini anaendelea vizuri, lakini wote waliobakia wako katika hali nzuri tu. Ni kubwa ni machaguo ya benchi la ufundi, tutaona mchezaji gani anafaa katika mechi husika ya kesho. Lakini yote kwa yote mimi nasema tumefanya maandalizi mazuri na tunaheshimu Kengold, ni moja ya timu nzuri, lakini napitia changamoto ambazo na sisi nazo tunapitia, lakini yote kwa yote naamini dakika 90 itaamua mchezo. Ligi ya NBC tumeona ugumu wake. Unajua kila mwaka unapopinduka na ligi inavyozidi kuendelea, mimi nadhani ni moja ya ligi bora kabisa. Tumeona ushindani, tumeona kama msimu huu hakuna timu kubwa, timu yoyote anaweza kufungwa, na umeshuhudia mechi ya jana Azam amedondosha alama tatu na Tabora United. Kwa hiyo kubwa mimi nasema mtu aliyojiandaa vizuri hata ana uwezo wa kupata alama tatu. Utakuwa moja ya mechi ngumu kabisa. Unajua mtu akitaka kufa, kwa hiyo lazima apambane, apambanie uhai wake. Kwa hiyo tuko katika mazingira magumu wote. Kwa hiyo tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Mimi naamini tuna kikosi kizuri tu, ila tu hatujapata matokeo. Hata Kengold wana kikosi kizuri, hawajapata matokeo, lakini kubwa mimi nasema dakika 90 zitaamua mchezo.